Ugumu kwanza ambao umeupata katika siku ya jana katika mpambano ule na jinsi ambavyo mbinu ulizozitumia mpaka kupata ule ushindi mnono kabisa ambapo unaonekana umewawakilisha Watanzania.
Mimi bwana namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeendelea vizuri na walimu wangu. Kwa hiyo napenda kuambia tu mashabiki wangu, yani kazi kazi ndani ya Power Ilanda na Simon Ponela, yani wananipa vitu vizuri sana walimu wangu, kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hiyo wasiwaze show show.
Hapa walimu wanasema wanataka kukutanisha na Dulla Mbabe. Hebu waahidi wapenzi wa ngumi, lakini pia mashabiki wako na wana Morogoro kwa ujumla.
Mimi napenda kuambia mashabiki wangu na wana Morogoro kwa jumla, yani haina kuambia nani, yani ndio tumeshaamka Morogoro hivyo, na nishaambia mimi nahitaji kulipa kisasi cha mdogo wangu, yani safari hii lazima Dulla Mbabe akae, atake asitake. Show show.
Utamtwanga sio?
Mapema tu.
Bana, usisahau kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu, lakini pia katika Twitter. Hebu pitia pale Ngwenje TV 1, unaweza ukamuona huyu Dulla Mbabe, tutampromote katika kipindi chote hiki. Dulla Mbabe anataka kutwangwa na Kiduku. Kiduku utamtwanga Dulla Mbabe. Dulla Mbabe, hebu kaa vizuri bwana. Ngwenje TV itakufuata kuja kueleza unasemaje juu ya maneno ya Kiduku.
Mapema.
Hebu tuambie kuhusiana na masuala ya mpambano wa jana ambapo bwana Kiduku unaona kama kaiwakilisha Tanzania na sio Morogoro peke yake, ambapo mashabiki mbalimbali wamekuwa wakijieleza haswa humu kwenye mabasi, lakini stendi na mitaa mbalimbali. Hebu tuambie mwalimu.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekwenda salama na tumeenda kupambana na Twaha Kasim amepeperusha bendera ya Tanzania kwa kumpiga Msauzi. Kwa mimi kama mwalimu nimefurahi sana na wadau wote wamefurahi sana kwa sababu nilikuwa ni pambano ambalo liliotisha katika jiji la Dar es Salaam.
Hebu mpe mwalimu mwingine ambaye naona naye ana mzuka mkubwa sana. Hebu tuambie siri ya mafanikio, lakini pia hebu tuangalie mpambano umeuonaje?
Pambano ulikuwa mzuri. Siri ya mafanikio ni mazoezi ya kutosha na usikivu wa mwanafunzi. Najua mara nyingi mbwa mzuri anakuwa na mfugaji mzuri.
Ndio.
Kama mfugaji unakuwa ovyo, mbwa wako atakuwa ovyo. Kwa hiyo maandalizi mazuri ya walimu, discipline.
Hebu tuambie sasa, baada ya mpambano huu kuonyesha makali mazito sana, kijana unakwenda kumwandaa nini katika tukio lingine ambalo litatokea hivi karibuni?
Sisi sasa hivi tunamsubiri Dulla Mbabe. Madamu jana tumeshatupa maombi yetu kwa wadau waweze kujitokeza kwa ajili ya kudhamini ile pambano. Sisi tunamwandaa kwa ajili ya mpambano. Sisi ngumi ndo kazi yetu, moja ya majukumu yetu, na kijana tumemwandalia ngumi kama ndio kazi yake rasmi. Kwa hiyo yoyote atakayepita mbele sisi tunaye tu.
Power Ilanda, hebu niambie jeuri ya Tanzania. Manake mnasema amemtaja Dulla Mbabe hapa, lakini tunajua Dulla Mbabe naye yuko vizuri. Hebu tuahidi, waahidi wana Morogoro, lakini pia waahidi wa Tanzania vitu ambavyo ukikutana au wakikutana na Dulla Mbabe huyu bwana Kiduku atafanya vitu gani?
Mimi nasema kwanza sisi tunataka kulipiza kisasi. Kwa nini Dulla Mbabe amempiga Francis Cheka? Sasa Dulla Mbabe atakiona cha moto. Na sio kama tunaongea tu kwa mdomo, tutaongea kwa vitendo. Tukiongea sana itakuwa kama tunapiga debe. Lakini sisi tunasema tutamwandaa vizuri bondia wetu na tutamjenga kisaikolojia. Mara ya kwanza walimbeba katika pambano la ubingwa nani wa Afrika, wakambeba Dulla Mbabe na ubingwa hautoagi draw, lakini wakatoa draw. Lakini kwa mara hii sasa sio draw tena. Sasa hivi tunampiga knockout, tunamwandalia knockout mbaya na yeye ajue kwamba uchungu wa kupigwa knockout kama alivyompiga Francis Cheka.
Usisahau kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV 1, lakini pia katika Twitter Ngwenje TV 1. Karibu.